Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Benki za Kiislamu. Hapo nafungua runinga yako leo, tunazungumzia kuhusu uchumi wa Kiislamu na niko naye dokta wetu Dr. Abdallah Tego kutoka Tanzania, naye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro. Karibu tena katika studio zetu.
Asante sana.
Na kabla ya kwenda mapumziko, tulikuwa tunazungumzia wanavyuoni mbalimbali ambao walikuwepo, ambao wameanzisha system ama hii uchumi wa Kiislamu, wameanzisha mambo ambayo yanatumika saizi, nao tukataja kina Abu Yusuf Al-Ghazali, Mwenyezi Mungu wote aweke mahali pema peponi, Ibn Taymiyyah, na ukaona tuzungumzia Ibn Qayyim ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah.
Aiyo. Sawa.
Ndio.
Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi ambaye alizaliwa mwaka 1292 na kufa 1350.
Ndio.
Yeye alizungumzia swala la mdororo wa uchumi kwa lugha ambayo tunatumia hivi sasa, kwamba inawezekana vipi pakatokea tatizo la fedha kwa maana ya financial crisis. Imam Ibn al-Qayyim anaona tatizo kubwa ni namna gani fedha inavyotafsiriwa na kutumiwa, na akasema kwamba endapo fedha itakuwa ni bidhaa kama bidhaa nyingine yoyote ile, fedha ikitazamwa namna hiyo na ikawa inafanya shughuli katika uchumi katika njia ya namna hiyo, kwa maana ya kwamba ni kama bidhaa ilivyo bidhaa nyingine yoyote, matokeo yake ni lazima patatokea mdororo wa uchumi, kwa maana kwamba fedha kuwa kama iwe kama bidhaa kama bidhaa nyingine, kwa maana kwamba pesa haiwezi kuwa commodity, jambo ambalo hata katika ule uchumi wa kijamaa, wajamaa wanakubali kwamba fedha haiwezi kuwa ni bidhaa, sababu ukifanya fedha kuwa bidhaa itatokea matatizo haya ya kifedha ambayo hilo somo tutaliona baadaye, financial crisis namna gani ilivyotokea, yani fedha inachangia vipi katika kuleta vurugu ya kiuchumi.
Ikiwa tutatumia pesa ama fedha iwe kama ni bidhaa. Ndio. Ndio.
Lakini inapokuwa shughuli za kiuchumi zimesimama, uchumi haukui, ajira hakuna, hali ya maisha ya watu inazidi kwenda chini, thamani ya pesa inaporomoka na kadhalika, hali hiyo unairekebisha vipi? Ibn Khaldun, mwanachuoni mwingine ambaye alizaliwa 1332 na kufa 1404 mwanzoni mwa karne ya 15.
Ndio.
Ibn Khaldun anazungumzia sema kwamba endapo shughuli za kiuchumi, kwa maana kama hii tunaiona sasa hivi, tunasema labda recession, wachumi nikisema neno recession wanaelewa, ama economic depression wanaelewa.
Ndio.
Ni kwamba shughuli za kiuchumi zinakuwa zimesimama, kwa maana ajira hazipo, mapato ya watu yanakuwa yamekwenda chini, viwanda vinafungwa na kadhalika na kadhalika.
Vitu vimepanda, ndio.
Unatoka vipi hapa?
Ndio.
Ibn Khaldun katika karne hiyo, hizo karne za 17, alikufa mwishoni mwa karne, mwanzoni kabisa mwa karne ya 15. Kwa hiyo akasema mwishoni mwa karne ya 14, Ibn Khaldun alikuwa anazungumzia haja ya mamlaka kuingilia kati, kwa maana ya kufanya watu watumie, lakini wakati huo huo kupunguza viwango vya kodi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapopunguza kodi unawafanya watu watumie,
Ambao ndo taxi.
ambao ni tax. Lakini unapoongeza ama serikali inapotumia zaidi, maana yake unaleta pesa nyingi kwenye uchumi. Sasa pesa zinapokuwa nyingi kwenye uchumi, maana yake unanyanyua ile hali ya watu kuhitaji vitu, na hii ndio inaweza kapelekea sasa shughuli zingine za kiuchumi kuanza kuja juu. Sasa hii ndio ambayo wanaita bailout. Ibn Khaldun anayezungumzia karne ya 14. Bado wapo wengine wengi tu, lakini nimetaja hawa na dhana hizi, wamezungumzia mambo mengi, lakini nimeyataja haya kuonesha kwamba tunapozungumzia uchumi katika Uislamu si jambo geni, wala si kwamba Waislamu hawana
Mashaallah.
cha kuzungumza katika hili. Hapana, ama Waislamu hawakuwa na mchango wote. Mchango wa Waislamu katika taaluma ya uchumi ni mkubwa sana. Lakini bahati mbaya ni kwamba taaluma hii ilifika sehemu ikawa kama imegota, hazikuendelea tafiti, watu wakaendelea kujihusisha nao zaidi.
Ndio.
Matokeo yake jamii ya Kiislamu ikafika sehemu ikawa katika uwanja huu, hata viwanja maeneo mengine ya kisayansi ikawa imekomea hapo.
Ndio. Shukran sana, nadhani kwa kutaja wanavyuoni hawa ambao kwa kweli wamejitahidi sana kuhakikisha kuwa watu wanaishi katika uchumi ulio bora zaidi, kama kina Abu Yusuf waliosema kuna umuhimu wa kodi, yani kodi inaweza kufanya mambo yakawa yanaenda vizuri sana wakati wote. Al-Ghazali naye akasema masala ya kutumia pesa kwa sio ile kubadili kitu kwa kitu ndio kitu muhimu. Kitu muhimu ni pesa kwa kitu, sio kitu kwa kitu. Na Ibn Taymiyyah naye akaja na hii system ya demand na supply. Mambo ambayo tukiyasoma hatutajiwi mashekhe hao, tunatajiwa watu wengine, lakini mambo ambayo yalikuwepo. Na kama ulivyosema Dokta, ya kwamba hii elimu ama haya mambo yalikwenda yakazimika kabisa, kisha baadaye ndo wakaja hawa kina Adam Smith nadhani, wakaja wana uchumi ambao sio wa Kiislamu, hizi hizi kanuni lakini wakazigeuza, ambao ndo sasa tunazisoma sisi kwa majina yao, lakini ni mambo ambayo yalikuwepo zamani kisha yakafifia.
Ndio. Ndio.
Yani Waislamu, sijui sasa hapa tatizo ni kwa Waislamu wakati huo ili system ilifeli kwao ama ni vipi dokta? Kwa sababu hapa yani kwa kweli yani uchumi wa Kiislamu ukishika mahali munaona tofauti, na hawa wote ni mashekhe wakubwa ambao wanajulikana, lakini iweje elimu yao upande wa uchumi ikabadilika ikachukuliwa na watu wengine, yani uchumi wa Kiislamu ukazimika kabisa, ikawa tusikii tena uchumi wa Kiislamu. Pengine hapa tulikosea wapi sisi?
Niseme tu ndugu watazamaji, ili swali ambayo nauliza
Ndio.
mwongozaji wa kipindi hiki ni swali la msingi sana, kwamba kwa nini ama nini kimetokea
Ndio.
upande wa jamii ya Kiislamu kama ilikuwa hali ilikuwa inakwenda namna hii, nini kimetokea?
Ndio.
Lakini kabla ya kujibu swali hilo nimekuwa nataja miaka ya hawa waliozaliwa na kufa maksudi kabisa, ili mtazamaji wetu aweze kuona kwamba hawa waliishi kabla hata ya Adam Smith, kwa sababu Adam Smith nazungumzia karne ya 18. Hawa nazungumzia wa mwisho hapo nilomtaja Ibn Khaldun ambaye amekufa mwanzoni kabisa mwa karne ya 15.
13.
Kwa hiyo ni miaka mingi imepita kuja hii ambayo tunaita uchumi wa Adam Smith, kwa maana kama yeye ni baba wa uchumi, dhana hii sasa ya uchumi. Sasa nije kwenye kujibu swali. Kilichotokea, nadhani niliwahi kugusa moja katika vipindi nikasema kwamba Waislamu kiitikadi unaweza ukawaweka sehemu kubwa mbili.
Ndio.
Kuna watu ambao wana msimamo ama Waislamu wenye msimamo wa kisalafi,
Ndio.
na wapo Waislamu wenye msimamo wa kitasawuf. Sasa salafi ina makundi mengi tu ndani yake,
Ndio.
kama ilivyokuwa tasawuf vile vile ina makundi mengi ndani yake. Sasa na haya kimsingi kama kundi la itikadi ilikuwa ni tasawuf ambayo unaweza kusema imeanza. Sasa Imam Abu Hamid al-Ghazali, sababu yeye ni mwanachuoni mkubwa, kwa kuikubali tasawuf alikuwa na ameijengea uhalali.
Ndio.
Lakini ni vile vile nimtahadharishe mtazamaji hapa, nikisema ameijengea uhalali haikuwa na maana kwamba tasawuf haikuwa kitu sahihi, hapana. Kilichokuwepo, kwa sababu Imamu Al-Ghazali ni mwanachuoni mkubwa, kwa yeye kuikubali tasawuf na akawa anaifuata tasawuf, maana yake anawaeleza wengine kwamba hiki kitu kinafaa,
Ndio.
na tasawuf ikawa imepata nguvu. Kwa hiyo wanachuoni wengi baadaye wakaja kina Ibn Arabi na wengineo ambao walikuwa wana msimamo huo wa kitasawuf. Lakini kwa nini imetokea hii tasawuf? Sababu kubwa Kama mtu ataisoma historia tena ya Uislamu, kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mambo yalikuwa yanabadilika. Wakati wa makhalifa wale mwanzoni, ilikuwa ili uwe kiongozi uchamungu ndio ilikuwa kigezo.
Ndio.
Lakini ilifika sehemu ikawa hapana, kigezo kasio cha Mungu, uwezo wa mtu wa kuwa na mikakati ya kisasa katika uendeshaji ndio inategemea kwa kiongozi.
Ndio.
Sasa hali hii ilipelekea kwa namna fulani kuwepo na pengo kati ya dola na dini. Kwa hiyo maulama wakawa wako mbali na masuala ya kisiasa, na hawakuwa mbali kwa maana kwamba Uislamu unatenganisha hivyo vitu, hapana. Walikuwa mbali kwa maana kuona wale waliokuwa wenye dhamana ya kutawala ambao sasa walikuwa hawachaguliwi kwa misingi ya uchamungu, walikuwa wanakiuka maadili.
Ndio.
Sasa ukiukwaji ule wa maadili unawafanya hawa wanachuoni waone hapana, njia sahihi ya kumwelekea Mwenyezi Mungu si kukamatana na hawa.
Ah.
Njia sahihi sasa ni kutengeneza mazingira ambayo kila mtu ataweza yeye mwenyewe kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ya neno tasawuf, kwa maana ya kuleta usafi katika dini. Lakini ukija kutafsiri hii kiuchumi, nataka nitoke hapo nije kuitafsiri kiuchumi. Hii maana yake nini kiuchumi? Maana yake unawafanya watu wanakuwa wanaiacha serikali yao, alafu wanafanya mambo yao wao wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo kama ni shughuli zao za kiuchumi na watawala wanafanya nini, watu haiwasumbui sana. Sasa tatizo hili Ibn Taymiyyah analiona kama tatizo, ama jambo hili Ibn Taymiyyah analiona tatizo.
Mm.
Yeye anaanza kuchallenge ama kuweka changamoto. Hapana, kama tutakuwa na utaratibu wa namna hii, tuende namna hii, kitakachokuja kutokea sio sahihi. Sasa na ukirudi pale kwenye tasawuf, utaona kwamba kwenye tasawuf mara nyingi kuna ile hali ya kwamba fulani amezungumza, fulani amesema, kuna namna fulani ya kuwasifu watu,
Mm.
kitu ambacho Ibn Taymiyyah anakiona kama ni hatari namna yake. Na ndio maana akasema baada ya kumtoa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kitoa na maswahaba wake wale, sasa ukija kizazi kile kinachofuata, wanafunzi wa maswahaba na wale wanafunzi wa maswahaba, kile kizazi cha miaka 400 ya mwanzo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile ndio kinaitwa kizazi salafun salih,
Ndio. Mm.
ni kizazi chema. Sasa ni wale tu ambao wakizungumza jambo tunaweza tukalifuata moja kwa moja, lakini mwingine yeyote unaweza ukafanya nini, ukahoji. Kwa hiyo ndio ulikuwa msingi wa hoja wa Ibn Taymiyyah, na ndio msingi wa hoja ya salafi. Kwa hiyo sasa mawazo ya Ibn Taymiyyah yakawa yanaonekana kama yanaleta changamoto kwenye mawazo ya tasawuf. Sasa mjadala huu, wanachuoni hawa hawana makosa wala hawana hatia, ni kwa namna ambavyo wakati wao walivyokuwa na namna walivyoelewa na namna walivyokuwa na tafsiri sasa Uislamu.
Ndio.
Sasa mjadala huu kwa bahati mbaya, ambao sasa ndio kwenye mada yetu, kwa bahati mbaya mjadala huu ndio ukateka fikra na mawazo ya Waislamu. Mijadala yote sasa ikawa kwenye masuala ya akida, kwa sababu hapo ukitazama ilikuwa ni swala ya akida.
Ndio.
Sasa wanapoingia kwenye mjadala huu wa akida na vitabu vinaandikwa, wengine wanaandika sharhi, wengine mbalimbali kuzungumzia masuala ya akida. Sasa hili linakuwa ni tatizo na msiba mkubwa kwa jamii ya Kiislamu, ni kwamba taaluma zingine zote zinaachwa, zimeweka kando, ikabaki taaluma hii tu, na ndio hii tu ambayo inaonekana kwamba inahusiana na dini, na ndio chimbuko ambayo sasa hivi ukimwambia mtu kwamba bwana, hapana, uchumi ni sehemu ya Uislamu, mtu hawezi kuona athari yake ni hii, inatokana na hii mijadala ambayo imejikita katika maeneo haya mawili.
Ziliwekwa kando. Ni kweli. Kweli, kwa sababu mimi nishaona mtu anatoa masala haya ya uchumi kwenye msikiti, anaambiwa bana, sisi hatutaki masala ya biashara humu ndani, sisi tunataka watu warudi kwa Mungu. Tayib, tutarudi vipi kwa Mungu wakati mtu anafanya biashara anakula riba kule? Kwa kweli ni mambo ya kusikitisha sana haya, na inshallah katika kipindi kinachokuja tutaendelea kujua imekujaje tena mpaka siku hizi watu wameanza tena kutaja uchumi wa Kiislamu.
Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastamiuna alqaula fayattabiuna ahsana, na wajalie watazamaji wote ni wenye kuelewa masala haya ambayo tunazungumzia kuhusu benki za Kiislamu na uchumi kwa ujumla. Kufikia hapa hatuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.